Mzee Jengua bwana ni mmoja kati ya waasisi wakubwa sana ambao kusema za ukweli wameweza kufanya vitu vikubwa sana katika tamthilia hii hapa, lakini pia katika tasnia nzima ya uigizaji. So Mzee Jengua ni mtu wa kukumbukwa sana kutokana na vitu ambavyo ameweza kuvifanya katika industry ya uigizaji, na Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisikilizwa sana, kwa sababu Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao umri wake kusema za ukweli umekuwa umekwenda, lakini pia ni mmoja kati ya wazee ambao wamekuwa na hekima kubwa sana. Hivyo kila mmoja asingeweza kumuignore Mzee Jengua, na kila mmoja angeweza kuwa upande wa Mzee Jengua, kwa sababu kila mmoja angeweza kuona ule ubora ambao amekuwa nao Mzee Jengua. Hivyo ingekuwa ni ngumu sana kila mmoja kuweza kutochukua maneno ya Mzee Jengua. So Mzee Jengua kabla ya kifo chake alikuwa akisisitiza sana peace kati ya wasanii, waigizaji na wengine. So kitu hicho hapo anaweza kukumbukwa sana Mzee Jengua, kwa sababu Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao ukiachana na zile scene zake ambazo zilikuwa zinaonekana kama vile akiakti mchawi, akiakti kama vile mtu mwenye roho mbaya, lakini bwana lazima tu ujue tu kwamba Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivisema. Mzee Jengua amekuwa akiongea vitu vingi sana kutokana na watu kushirikiana, mshikamano baina ya wasanii na wasanii. Mzee Jengua alikuwa akiongea hivyo hapo, lakini Mzee Jengua bwana alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa kupenda kila kitu ambacho amekuwa akikifanya katika kazi zake. Na Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa akiwaambia sana vijana kwamba wao wangeweza kushikilia ile sehemu ambayo wao wangeweza kuona kabisa ingeweza kuwatoa, lakini pia kuto kukata tamaa, kwa sababu Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa akiamini kabisa juu ya ukataji tamaa ni kitu kibaya sana katika maisha ya kawaida. Hivyo basi akawa anasisitiza kila mmoja na kila mtu juu ya swala la kutokata tamaa. Basi kila mmoja lazima aamini tu kwamba Mzee Jengua hatakiwi kabisa kukata tamaa, na Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa wakumbukwe sana kwa vitu vingi sana, kwa sababu kusema za ukweli ameweza kuacha vitu ambavyo ni saini kubwa sana, na mtu yoyote ule angeweza kufata hata kama yeye hayupo katika tasnia ya kuigiza, basi vingeweza kumsaidia sana, kwa sababu unaambiwa bwana, ukubwa dawa, ukubwa jalala, na Mzee Jengua hilo alikamilisha vyema sana, na alionekana alikuwa akiishi na vijana ambao alikuwa akiwaongoza. Watu kama Kitale ni mmoja kati ya watu ambao mpaka aliweza kuingia katika scene katika tamthilia yake ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Maneno ya Kuambiwa. So kila kitu unaweza kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo Mzee Jengua amekuwa mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli watakumbukwa katika situation yoyote, kwa sababu ni mmoja kati ya watu wazuri sana na wameweza kuacha pengo kubwa sana. So bwana, Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiongea maneno ya huzuni sana kabla ya kifo chake, kwa sababu amekuwa akiona ile unity ambayo wao wameweza kukua nayo katika tasnia hii hapa ya uigizaji. Tamthilia ni moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi havipo tena, vinaonekana kabisa, yani kila mmoja akiwa katika upande wake, na kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu kibaya sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba moja kati ya watu ambao labda maybe wangeweza kufanya vijana waweze kushikamana ni hawa wazee ambao kama Mzee Jengua ni mmoja kati ya mtu ambaye hata kama akiongea basi mtu yote yule angeweza kumsikiliza kutokana na kitu ambacho yeye amekuwa akiwa nacho ama kitu ambacho amekuwa yeye akikifanya, kwa sababu siku zote bwana Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana akiwa na maneno ya hekima sana. Kwa hiyo mtu yoyote yule lazima angependa tu kila kitu ambacho Mzee Jengua angeweza kukifanya. So bwana, ni kitu ambacho cha kuhuzunisha sana mzee kama Mzee Jengua basi kuweza kututoka, basi ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kingeweza kudisturb sana jamii, lakini pia kingeweza kudisturb sana watu ambao wako katika tamthilia, kwa sababu wanazidi kupoteza wale waongozaji, kwa sababu watu wakubwa kama wale pale wangeweza kuwa waongozaji na kila mmoja angeweza kumsikiliza maneno yake, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kutoka na tasnia hii hapa mbali sana. So watu wengi bana, wabongo wengi wamekuwa Wakipeleka mawazo yao mengi sana pindi tu mtu ambapo angeweza kufariki, hasa akiwa na jina kubwa sana ama akiwa na kipaji kikubwa sana, basi kila mmoja angeweza kuthink about vitu ambavyo ni nguvu za giza, kitu ambacho kwa Mzee Jengua ni kitu ambacho kinaonekana tofauti sana, kwa sababu Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa wakiishi easily, wakiishi simply, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimbeba sana Mzee Jengua, na kila mmoja akiamini kabisa Mzee Jengua hana dhambi na wala hana ubaya wowote katika swala ambalo lilikuwa likionekana kwa watu tofauti tofauti. So Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli lazima wakumbukwe sana, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana, na kila mmoja amekuwa akithinki kabisa kwamba Mzee Jengua ni mmoja kati ya watu ambao inabidi wapewe respect kubwa sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa hawana tamaa, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaaminisha na wanahakikisha kwamba tamthilia inafika mbali na swala la uigizaji linaenda viral international na kila sehemu. So bwana, Mwenyezi Mungu aweze kumlinda sana Mzee Jengua, kwa sababu ameweza kufanya vitu vingi sana ambavyo kila mmoja kwa kusema za ukweli angeweza kuamini jinsi gani ambavyo Mzee Jengua aliweza kufanya kazi kubwa sana. So watu wengi bwana walikuwa hawashangazwi kabisa na wala hawachukii kabisa vile ambavyo Mzee Jengua alikuwa akiakti as mchawi wakati yupo katika tamthilia ya Maneno ya Kuambiwa, kwa sababu moja kati ya sehemu ambazo watu wengi wamekuwa wakizitaka na ile bato ambayo ilikuwa kubwa sana basi ni ile ya Mzee Jengua ambapo alikuwa anajiita Sanadi, lakini pia na alikuwa anaitwa nani bwana, mwenye mkuu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Chili. So kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu hawa wawili walikuwa wakitumia umahili wao, lakini pia kila mmoja alikuwa akionyesha uwezo wake wa kuweza kucheza na nguvu za giza. So Maneno ya Kuambiwa iliweza kushika hatama kabisa na iliweza kupendwa sana kutokana na vile vitu ambavyo kama watu kama kina Mzee Sanadi waliweza kuvifanya, kwa sababu tunajua hawa hapa, mtu kama Mzee Sanadi ni mmoja kati ya watu ambao ni malejendari sana, hivyo kila kitu ambacho angeweza kukifanya basi kingeweza kuwa special sana, lakini pia kingeweza kuwa kizuri sana, kwa sababu kila mmoja angeweza kujua ni jinsi gani ambavyo Mzee Sanadi angeweza kufanya kitu bora ambacho kila mmoja lazima angeweza kukipendezewa, lakini pia kila mmoja angeweza kukipenda, kwa sababu Mzee Sanadi siku zote akifanya kitu bwana, lazima kionekane tu katika macho ya watu, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana Mzee Sanadi, na kila mmoja akiamini kabisa kweli kwa sasa hivi tasnia inazidi kupotea, kwa sababu wale watu mahili wanazidi kukwisha. So Mzee Sanadi bwana, tunaona kabisa ni mmoja kati ya watu ambao kweli walikuwa wakiakti as ya mtu mwenye roho mbaya sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimtofautisha sana na wasanii wengine ambao wamekuwa wakifanya maigizo. So Mzee Sanadi ni kitu cha kuigwa sana, kwa sababu ni mmoja kati ya watu wa ukweli ambao wamekuwa wakionekana wakiakti as ya mtu mwenye roho mbaya, lakini katika maisha yake halisi ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa wakiwa peace, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana wakiwa fresh kabisa, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawana tatizo na mtu yoyote ule, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akifurahia sana kuona ni jinsi gani ambavyo Mzee Sanadi ambapo alikuwa anatumia aze akiwa kwenye Maneno ya Kuambiwa, lakini pia anajulikana kwa jina la Jengua. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akisifu sana kutokana na vile ambavyo Mzee Jengua amekuwa akiishi na watu vizuri, ukiondokana na vile tu ambavyo amekuwa akiakti azie mtu fulani hivi ambaye ni kauzu sana, lakini kitu hicho hapo bado hakijaweza kumuweka yeye kukaa mbali na watu, bali watu walikuwa wakimuhitaji kwa kitu chochote kile, kwa sababu Mzee Sanadi ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana wakiwa na heshima kubwa sana. So bana, vifo kila mmoja angeweza kufikiria kila kitu ambacho yeye angeweza kuthinki, kwa sababu kila mmoja angeweza kuamini tu kwamba angeweza kupata kile kitu kizuri sana kama watu hawa hapa wote wangekuwa hai, kwa sababu tuliona kabisa wakati Steven Kanumba anafariki, basi ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa katika piki kubwa sana, na ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli kila mmoja aliweza kuona ni jinsi gani ambavyo aliweza kuikamata Tamthilia na kila mmoja aliweza kuona ni jinsi gani ambavyo ameweza kupendwa sana katika tamthilia hii hapa ama katika tasnia hii hapa ya kuigiza. Kanumba aliweza kuacha pengo kubwa sana na mpaka sasa hivi tunaona kabisa halijazibika, lakini pia tuliona kama mtu kama Majuto pia ni mmoja kati ya watu ambao huwezi kumlinganisha Majuto na mtu yoyote katika swala la uchekeshaji. Majuto amekuwa mtu wa pekee sana, amekuwa mtu wa tofauti sana ambaye kusema za ukweli ameweza kuacha kitu kikubwa sana katika jamii. So mpaka kesho movie za Majuto zitakuwa zikidumu, kila mtu amekuwa akiziangalia sana, na kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wasanii hawa hapa wameweza kufanya kazi kubwa sana. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na msiba huu hapa mkubwa sana wa mpendwa wetu, wa mahili wetu ambaye ni mwigizaji mkubwa sana huyu hapa ambaye ni Mzee Jengua? Kusema za ukweli ameweza kuacha pengo kubwa sana, lakini tu pia nina imani utakuwa na maneno mazuri sana ya kuweza kumwambia na ya kuweza kumwombea mzee wetu Mzee Jengua, hili tu hapo ambapo ataweza kuhifadhiwa, basi Mwenyezi Mungu aweze kumhifadhi vizuri na aweze kumweka mahali pema peponi. Lakini pia mtazamaji wangu usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.